Naitwa Alpha Kimaro.
Umechukuliaje taarifa hii ya kujiuzulu kwa aliyekuwa spika wa Bunge?
Ni jambo la busara sana kwa sababu yeye anaongoza chombo ambacho tunakiamini si Watanzania wote kwamba ni chombo salama na ni chombo ambacho kinatoa haki kwa pande zote. Halafu pili, yeye ndio mpitishaji wa vitu vyote, bajeti zote ni yeye, ndio kiongozi wa kila kitu. Kwa kauli alizoongea mwanzoni kujiuzulu ni sawa kabisa. Ni ushujaa ameonyesha uongozi wake kweli, ni kosa ametenda.
Umepokeaje taarifa ya kujiuzulu kwa aliyekuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Kwa jina naitwa Evan Kilenga. Kwa kweli hii taarifa ni ya kusikitisha kwa sababu kwanza huyu mtu tulikuwa tunamuhitaji bado. Nafikiri hata wewe ukiangalia vizuri jinsi alivyokuwa analiendesha bunge, kwa kweli ni jambo la kuhuzunisha kwa kweli. Mimi kweli imenigusa binafsi.
Atibu Majid Malulu.
Ndio, umepokeaje taarifa ya kujiuzulu kwa aliyekuwa spika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Asante. Taarifa nilopokea nafikiri ni mzuri kwa sababu ya mazingira na kauli zake za kiubinadamu bungeni sio mzuri kulingana na nchi yetu. Kwa hiyo kwa jinsi watu mbalimbali walivyomshauri na kama amelipokea na mwenyewe anaona alipokosea ni vizuri, sio kosa, kuliko kung'ang'ania madaraka wakati vitu vingine mtu unakuwa uendani navyo.
Kwa majina naitwa Mary Arthur Bonaventure kutokea Tumaini University Dar es Salaam. Kitendo cha Job Ndugai ambaye aliyekuwa spika wa Bunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kujiuzuru, kwangu nimelipokea kwamba ni kitendo cha busara na ambacho kinaweza kuweka nchi kama nchi katika mlingoti sahihi. Kutokana na hapo awali kauli zake kidogo zilikuwa zinatatanisha, ambazo zinaleta ukakasi baina ya wananchi na serikali kuu na kutuletea questions nyingi kwamba mbona kiongozi mkubwa kama huyu afu anatamka maneno kama haya ambayo sisi wenyewe yanatudhoofisha, yanatusikitisha na yanatuhatarisha sisi usalama wetu. Kwa hiyo tulikuwa tuelewi kwamba Tanzania ni nchi salama, itaendelea kuwa salama au kuna madeni ambayo tunadaiwa ambayo yatatupelekea katika, yani it's like kama alikuwa anatoa siri za serikali ambazo sisi kama wananchi tulikuwa hatutakiwi kuzifahamu.
Mimi naitwa Juma Rashidi Chota.
Nini mawazo yako katika hilo?
Mawazo yangu mimi kwa kweli, kwa kile ambacho alichokiongea mheshimiwa, kweli ameteleza. Kwa hiyo ni kubwa zaidi kama ameshaomba msamaha, ilibidi asamehewe. Lakini sasa kwa sababu mambo ni mengi na kila mmoja ana maoni yake, kwa vitu kama hivi inakuwa ni ngumu sana kila yani kwenda pamoja na wale ambao matokeo ya wananchi wanahitaji. Sababu kwa kweli mzee ameteleza kwa ile kauli ambayo aliyotoa.